Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo.
Tuko live? Tuko sawa? Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itabidi leo ni shout kwa sababu kuna kelele huku na huku. So sishangae kwa nini na shout. Na shout ndio wenye wanatutazama katika YouTube waweze kunisikia, maana juu ya kelele ya huku na huku. So tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha. Tena ni Jumapili nyingine ametufikisha leo. Lile tu ambalo nasema ni asante kwa Mungu, maana hakuna kitu kingine tunaweza kumpatia bali kumwambia asante na wacha akazidi kuitwa Mungu. Maana ingekuwa ni katika uwezo wa binadamu ama uwezo wetu, hakika hatungekuwa tumefika leo. So nawashukuru sana wale wote ambao wamekusanyika nasi leo katika ibada yetu katika kanisa, na hata kwa wale ambao watapokea haya mahubiri katika chaneli yetu ya New Grace Prayer Center and Church. Wacha Mungu akazidi kuwabariki na akazidi kuwainua. Wale ambao bado mja subscribe, tafadhali naomba mkaweze kufinya ile button ya subscription, mkaweze kusubscribe na turn on notification, ili wakati tuna upload mahubiri yetu ukaweze kuyapata kwa muda, na pia tukaweze kushare kwa wengine. Wakati unaona umebarikiwa, pia share na wengine wafanye nini? Wabarikiwe. Usitake ubarikiwe peke yako. So Jumapili iliyopita tulizungumzia kuhusu umuhimu wa umoja katika jamii. Hayo ndiyo yalikuwa mafundisho yetu Jumapili iliyopita, umuhimu wa umoja katika jamii. Kama yule ambaye hajaona ama hajasikia hayo mahubiri, unaweza enda hapo katika chaneli yetu ukaone tu hiyo video iko hapo nini, next after before hii, hiyo next iko tu hapo. Hiyo ndio mahubiri ya last Sunday na yalikuwa mazuri sana, tulifundishana. Ukienda pale utaona sitaongea mengi. Tulisema umoja ni msingi wa amani na maendeleo na ustawi katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. So utakapofika pale utabarikiwa sana, na kuna lile jambo ambalo utajifunza ambalo pia wewe utajua ni kwa nini tuko na umuhimu wa kudumisha umoja katika jamii zetu. Tukasema umoja ukiwa, tutapata amani, tutapata maendeleo, lakini ukipata wale watu ambao hawana umoja, hakuna maendeleo, kuna mvurugano, kuna vita, kuna nini. Kama nchi ambazo hazina umoja ni vita kila wakati, maendeleo ni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sitaongea mengi, tutaingia katika mafundisho yetu ya leo ambapo tunaongelea about the importance of the cross of Jesus in our life. Hiyo ndio topic yetu ya leo, the importance of the cross of Jesus in our life. Je, msalaba wa Yesu Kristo, ile kukufa kwake, ina umuhimu gani ndani ya maisha yetu? What was the purpose of Christ dying for us? Ilikuwa na umuhimu gani yeye kusulubishwa pale msalabani ili kwa sababu ya dhambi zetu? Na tutaangalia, nitasoma Petero wa kwanza, First Peter chapter 2 verse 24. Wale ambao wako na Biblia ya Kizungu ni First Peter chapter 2 verse 24. Kwa wale ambao tuko na Biblia ya Kiswahili nitasoma waraka wa kwanza wa Petro mlango ni wa pili mstari wa 24. So waraka wa kwanza wa Petro mlango ni wa pili Mstari wa 24. Maandiko inasema hivi: yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika nini mapeshi? Shika hii, changamka hapo, changamka. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mlifanya nini? Mliponywa. Bwana Yesu asifiwe. So swali ni je, what was the importance of Jesus dying on the cross for us? So the cross of Jesus is the center of our Christian faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yetu ya Kikristo inatokea wapi? Pale msalabani. Yalianzia wapi? Pale msalabani. Na akaishia wapi? Pale. Maana kutoka pale katika ule msalaba, hapo ndipo tulipokombolewa. Kutokea katika ule msalaba, hapo ndipo msamaha ulitokea. Wanadamu walikuwa wametenda dhambi na ilikuwa imebaki tu moja, mauti. Lakini ikakuwa je, Mungu akasema nitaua dunia mzima? Hapana. Juu hawa watu nawapenda hata kama wametenda dhambi, wacha nitamtoa mwanangu wa pekee aenda akawafie, ndiposa wakaweze kupona. So maisha yetu ya Kikristo, our Christian faith, ilianzia wapi? Pale msalabani. So this is where our salvation was purchased. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo wokovu wetu ulinunuliwa. Ndio hii wokovu unaona tunacheza nayo huku. Haya, unasema mtu anataka kuokoka yeye. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nini, kuanzia leo, kuanzia leo. Tena unapata tena kesho. Haya, tena tunataka kuokoka, sema Bwana Yesu. Unapata mtu anaokoka kwa mwezi anaokoka mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Unacheza na hiyo wokovu. Haujui ilitoka wapi. Haujui ililipwa na damu. Mtu alikufa, ndio hiyo salvation ikakuja. Tukaokolewa. Salvation ni kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alituletea wokovu kutoka pale katika ule msalaba. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus was offered by God as a sacrifice for our sins. So yeye kifo yake si ati alikuwa amepangiwa akufe, no. Somebody somewhere had to be sacrificed for us ndio tupate hiyo wokovu, so that we can receive that second chance, a chance to repent, a chance to seek God for the second time, for the third time. Bwana Yesu asifiwe. So alitolewa kama sacrifice ndiposa sisi tukaweze kupona. So nataka tuangalie mambo matatu ambayo ule msalaba wa Yesu Kristo unatufundisha. Mambo mangapi? Matatu. Je, hiyo msalaba inatufundisha nini? Jambo la kwanza, inatufundisha upendo. Unapoangalia John 3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. So kutoka katika ule msalaba, jambo la kwanza ambalo tunajifunza kutoka pale ni upendo. Yesu alitukufia kwa sababu Mungu alitupenda ingali tulikuwa bado na dhambi. Alipenda wauaji, alipenda washerati, alipenda walevi, alipenda wasengenyaji, ndiye akatuma mtoto wake akuja wakomboe. You see that love, agape. Inaitwa agape love. Ni upendo mkubwa sana ambao Yesu alitoa kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa ni upendo mkubwa. Wengine wetu si ni wazazi, tuko na watoto. Mimi mtu aniambie saa hii nitoe mtoto wangu.
Naweza lima mtu mangumi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigana. Ati mtoto wangu aenda uwawe, ati watu wapone. Hey! Kitaeleweka. Nakwambia mtamchukua kama mimi mmesha, maybe hata kama nimefaint naamka. Lakini imagine Mungu hakuangalia hiyo. Yake ilipita hapo akasema, ndio watu wakombolewe, sawa, wacha mtoto wangu aende afanye nini? Aende akwe sacrifice. Uliona hata story ya Abraham na nani na Isaac. Wewe unafikiria wakirudi nyumbani hiyo safari ilikuwa rahisi? Walikuwa wanaongeleshana kweli? Yaani baba ulikuwa anaenda kunichinja. Anauliza, naona kuni tumebeba lakini hakuna kondoo. Baba anamwambia tunajulia wapi mbele? Niko sure wakirudi nyumbani Isaac alikuwa 1 kilometer ama 500 meters, baba wapi nyuma? Maana hata amtrust tena, si ndio? Sema wewe mzee, siku moja utakuja kuniua wewe. Sasa ni kama hiyo, lakini Yesu hakuangalia hiyo, alitukufia pale msalabani. Jambo la pili ambalo nataka tuangalie ambao msalaba inatufundisha, forgiveness, msamaha, forgiveness. At the cross our sins were washed away. We received the gift of eternal life. Hakukuanga na mambo ya eternal life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa ukufe uende huko upatane na Mungu vizuri akushughulikie, kwa sababu wewe uende ulijifanya au utafanya vile anataka. Lakini wakati Yesu alikuja na akatukufia pale msalabani, akaleta kitu inaitwa second chance. Sasa tunaingia pale, tunatubu, tunakiri makosa yetu, tunaacha mambo baya tunafanya, tunasamehewa. Wakati tunamaliza safari yetu hapa duniani, we are being promised that we will have eternal life. Bwana Yesu asifiwe. So msamaha, ule msalaba unatufundisha msamaha. Sisi tulisamehewa. Ya kwanza tulipendwa, ya pili tukafanya nini? Tukasamehewa. Je, wewe unapenda wengine hata kama ni wabaya, hata kama wanakaa aje? Do you love them? Do you forgive them? Kazi yako ni kuhesabia rafiki yako ama na kuhesabia bwana yako ama bibi yako ama ndugu yako. 2018 ulinifanya hivi, tukakaa kaa 2019 ulinifanya wewe, sijai sahau. 2021 ukanifanya, hii ni 2025. Leo tunamalizana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha ulienda wapi? Kama mlikosana 2018 mkasameheana, sio inafaa iishe tena ya 2019 iishe. Tuongee mambo ya 2025. Lakini mambo ya tunaongea 2025 tusharudishana 2014. Bwana Yesu asifiwe. Ifai kukua hivyo. Ifai kuwa kama wazazi wetu. Mzazi ukikosa, si umekosa, mmekosa leo, anaanza kukuambia wewe umeshinda ukinisumbua sana. Umenikosea sana. Ulinikosea siku fulani, ni siku fulani umekuwa ukinisumbua. So unapigwa viboko si za hiyo siku. Anakwambia hata ya leo sikupigi. Nataka nikupige ya kuanzia last year. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hiyo nao ni mambo na mzazi na mtoto. Tukiwa kama Wakristo, hatufai kuishi hiyo maisha. We should lead by example. We should follow the footsteps of Christ. Footsteps zake ni gani? Agape love. Do we have that love? Footsteps zake ni gani? Forgiveness. Do we forgive others? Wakati watu walikuwa wanakimbiza ule kahaba, mama, piga mawe, piga mawe, piga mawe. Akakuja akafika hapo kwa nini nini bwana? Wanataka kuniua. Wakaambiwa kama hujawahi rusha. Walifikiria ai, kila mtu anapiga calculator yake, anaona hii calculator na imesonga, naona ni kama tuko 1000. Wakatupa mawe, wakafanya nini? Wakaenda. So no one is perfect. Hakuna mtu ambaye ako nini? Ako perfect. Sisi ni wanadamu, tumeumbwa na udhaifu wa kukoseana, tunakoseana. So we need to forgive each other.
We need to love our neighbors. Wako aje, wako na hasira, wako aje, ni wabaya, wanatusengenya, but just love them the way they are. Hatusemi ati interact na wao sana. That's not love. Love ni ile you don't hold anything against them, and if you see them in danger, you can do what? You can save them. People mistake love na interaction. Si love kumaanisha tukiishi na watu wabaya ati wapende ukuwe mbaya. Hapana, wewe tu kuwa nao sawa, wasalimie, usihold any grudge nini, ukiwa wako kwa shida help them. That is love. Lakini chenye wanafanya wachana na wao, wachana na wao. Point number 3 ambayo nataka tuangalie, msalaba inatufundisha victory, ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Katika ule msalaba, Jesus received victory over the powers of darkness and gave us victory over the devil. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ule msalaba Yesu alisulubishwa, akakufa. Wakasema sasa hii imeisha, tumemalizana na yeye, wacha tuone kama atajitoa wapi kwa hiyo kaburi. Wakaweka mawe kubwa, wakasema acha tuone. Walipata mawe imefanya nini? Imebiringishwa huko ndani, hakuna mtu. Yesu amefanya nini? Amefufuka. Na tunaambiwa wakati alifufuka, alienda na akamnyang'anya shetani funguo za nini? Za mamlaka. Alienda kuzimu na akamnyang'anya shetani funguo za nini? Za mamlaka. Kumaanisha tuliwekwa huru kuanzia hiyo wakati. Hiyo kumepress watu wangu sana. Kuanzia leo juu nimefufuka, huru, hautawafinyilia tena. Nawapatia matumaini. Ndio maana leo tuko na matumaini ya kutubu. Tuko na matumaini ya kwamba tutamuona Yesu. Tuko na matumaini ya kwamba tutamuona Mungu. Tuko na matumaini ya kwamba tunapomuita Yesu Kristo atakuja kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, ikiwa Yesu alipata ushindi kutoka katika ule msalaba, ambapo ushindi ilikuwa ni atukomboe, na ukweli alitukomboa na akafufuka na akafanya nini? Na akashinda. So ni kumaanisha ikiwa shetani alishindwa, hata saa hii ingawaje anakuhangaisha atafanya nini? Atashindwa. So hiyo victory ya Yesu inatufunza jambo moja, ya kwamba Yesu ndiye mshindi. Ingawaje shetani amecompress kiasi gani, hata usikie sijui mganga ni wa kutoka Kitui, usikie sijui kuna mwingine anatoka Nigeria, hata akuwe anavaa, hata akuwe anapotea anatokea, hakuna mkuu kushinda nani? Kumshinda Mungu. Huyo mganga mbele ya Mungu is powerless. Huyo mchawi powerless. That sorcerer powerless. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tuko na ushindi. What we need to do, we need to believe in ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Believe in yourself. Believe in that salvation that you have. Amini ya kwamba hii wokovu niko naye na huyu Mungu ni Mungu atanitetea hata wanifanye nini. Nasimama na nani? Nasimama na Mungu. Kuna dada aliniambia, anakuwa rafiki yangu, aliniambia kuna mtu amekuja tu akachukua socks hivi kwa kamba zetu na akaniasema live live, naenda kuwaroga, mtajua mimi ni nani. Akasema mimi mtajua ni wa Kitui. Na yeye akajijaza jaza, lakini roho inadunda ndani. Lakini akamwambia wewe na wewe utajua mimi ni nani. Mimi sicheza na mimi. Chukua, lakini hata mimi niko na watu wangu, nitaenda kuambia mtu wangu. Hautaniweza. Akakuja akanipigia simu akaniambia, we, kuna mtu mimi nimeingiza baridi, lakini nilitoa ujasiri. Nikamwambia mimi unitishi na waganga, hata mimi niko na mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wacha nitaenda nishughulikie. Nikashughulikia hilo jambo. Jana alinipigia akaniambia, he, socks zilirudishwa na nikaombwa nini? Msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha si ati hakuenda, alienda lakini kilifanya nini? Kilimramba. Akaambiwa we, si hatutaki shida, rudisha tu hizo socks za wenyewe. So ikiwa yule dada kama angejiamini, leo hii angekuwa amerogwa. Lakini kwa sababu aliamini huyo Mungu mwenye anaabudu na ule Mungu mwenye mimi naabudu, huu unajua Pastor Frank atadili na hapa, huyu hatanifanya chochote. Na ukweli jana alirudishiwa vitu zake na akaombwa nini? Akaombwa msamaha. So kwa kumalizia nitasema hivi, The cross requires us to live a life of holiness and faith, and we shall have hope, peace and eternal life. Ya kwamba msalaba unatuhitaji sisi tukaishi maisha ambayo ni maisha ambayo kama yale ya Kristo, tutembee katika njia zake na katika imani, na mwisho wa siku tutakuwa na amani na matumaini, na tutaishi baada ya kifo, tutaenda kupatana na Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So natumaini kuna mtu amebarikiwa, kuna mtu ameinuliwa na hayo mahubiri. Mkumbuke nimesema leo tumejifunza kuhusu the importance of the cross of Jesus in our life. Point number 1 nikasema tumeangalia msalaba unatufundisha upendo, msamaha na nini na ushindi. So kwa wale ambao mnataka kuyasikiza vizuri haya mahubiri, mnaweza enda pale YouTube mkayafuatilia, ukarudisha nyuma ukasikiza vizuri. Na kuna kitabu nitapeana hapa ambacho kitaenda kusomwa baadaye. Utaenda usome Colossians, Wakolosai, Colossians chapter 2 verse 14 to 15. Wakolosai mlango wa pili kuanzia mstari wa 14 hadi 15. Utaona ni vipi Yesu alitupatia ushindi. So kwa hayo machache, wacha Mungu awabariki sana, akazidi kuwalinda. Shalom, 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 hadi tutakapopatana tena wakati mwingine.